Mimi nachukua fursa hii kumshukuru Rais kwa kushirikiana na magovernors wote 47 kwa shughuli ya kuleta County Aggregation and Industrial Parks. Sisi Kakamega tulileta aggregation center yetu hapa Likuyani, na mimi najua tukishirikiana kwa pamoja itasaidia wakulima wetu wa hapa Uasin Gishu, kwa sababu aggregation center haina mipaka. Na mimi nashukuru sana Rais for your effort to unite the country. Mimi niko hapa kuhakikisha ya kwamba Rais is a person who is not looking at political affiliations. Yeye ni rais wa kuunganisha all the four corners. And I want to appreciate you. Tutakuunga mkono kwa shughuli za kuunganisha all the Republic of Kenya, kwa sababu the president is a symbol of national unity. Jambo lingine, mambo ya kura tulimaliza mwaka wa 2022. Sasa ni wakati wa maendeleo. Sisi kama viongozi ambao tumechaguliwa, we have a responsibility ya kufanyia wananchi kazi. My president, I want to appreciate you. Mimi kama finance expert, I want to today declare kwamba I fully support your economic agenda and your fiscal policies to revive the economy of this country. Lazima tuwe na uchungu kidogo if you want to get development and stability of our economy. Investment in production, that is the right way to go. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kutembea na wewe kila wakati kwa shughuli ya maendeleo. Mimi nachukua fursa hii kuambia wale viongozi ambao walipewa nyadhifa mbalimbali za uongozi, please give the president a break. Mambo ya petty politics wachana nayo. Mlipewa kazi ya kufanya, fanyia wananchi kazi. Mimi ni jirani wa rais, na ukiwa jirani, ujirani unaletwa na Mungu, si hivyo? I will still continue supporting the president. Lakini kuna wale ambao mara asubuhi wanasema, "Oh, Barasa amekaribisha fulani, oh, Barasa alikula na fulani." That is petty politics. Please give our president an ample opportunity of uniting our country na kushughulikia maslahi ya wananchi. I want to support you. Magovernors wote tuko nyuma yako kwa sababu we know that the next 4 years Kenya will be transformed. Na sisi kama Mulembe Nation, I want to assure you tutakuunga mkono because you have demonstrated your development agenda katika nchi yote. Umekuja Kakamega almost five times, na pia tunaendelea kukaribisha